Naye Mama Joyce Runana, mwenyekiti wa wana wa kike kanisani hapo, amezungumzia namna ambavyo siku hiyo imekuwa ni fursa nzuri ya kukutana na wana wa kike na kutoa taarifa ya mkutano waliohudhuria nchini Uganda.
Siku hii ya leo ni siku muhimu na ya pekee sana kwa sababu ni siku ambayo wanawake kutoka katika sehemu mbalimbali tumekubaliana kwa ajili ya kuja kutoa ripoti au taarifa ya yale hasa kwa yale ambayo tumejifunza kule Uganda. Lakini si yale ambayo tumejifunza Uganda tu, hata mengine, kwa sababu akina mama kutoka katika makanisa mbalimbali wana vipaji vya aina mbalimbali. Na kwa sababu hiyo tukapendekeza kwamba tufanye utaratibu wa kuwa tunatembelea makanisa, akina mama kutoka katika makanisa mbalimbali waliokwenda Uganda na hata wale ambao hawakwenda Uganda, kwa sababu nao unakuta kwamba wana karama zao za namna fulani. Wito nilio nao kwa wamama au wanawake wale ambao hawajitoi ni kwamba wajitoe kikamilifu katika kufanya kazi ya Bwana, kwa sababu mojawapo ya vitu ambavyo tumesisitizwa hata tulipokwenda kule Uganda, tuliambiwa kwamba sisi wanawake tunatakiwa tusimame, tuinuke na tuangaze. Maana sisi ndio ambao tunatakiwa kufanya kazi na tunaweza kuingia hata sehemu zile ambazo haziingiliki. Tunaweza tukafanya kazi hata kuliko ambavyo wanaume wanafanya. Kwa hiyo tunawashauri na kuwapa wito, kutoa wito kwa wale wanawake ambao wako nyuma au ambao hawako tayari kujiunga na hili na idara ya wana wa kike, wainuke na wao waangaze, kwa sababu ni mojawapo ya agizo ambalo limetolewa na Bwana kwamba akina mama tuinuke, tuangaze, tufanye kazi ya Bwana, maana ni mojawapo ya uinjilisti ambao tunapaswa kufanya.